Mbali na haya sasa tuelekee moja kwa moja kwa maandalizi ya Olimpiki mwaka 2024 kwamba waziri wa michezo Ababu Namwamba hapo jana ameteua kamati maalum ya kuhakikisha kwamba maandalizi ya kikosi cha Kenya kuelekea Paris, Ufaransa kiko imara na maandalizi yao yapo thabiti kabisa ili kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa mazuri. Ababu Namwamba alisema kwamba kikosi hicho kitakuwa na haya ya kufanya katika juhudi zao na shughuli zao za kuilinda na kuhakikisha kwamba maandalizi ya timu ya taifa yako sawa.
The team will play the following roles. Number one, they'll oversee the preparation and participation of Team Kenya in the Olympic and Paralympic Games in Paris, France 2024. They'll review work plans, budgets, and any other relevant proposals from the National Olympic Committee and Kenya National Paralympic Committee for that purpose. This team will also review and approve the final list of athletes that are to participate in the Olympic and Paralympic Games in Paris, France 2024. And finally, the team will provide financial oversight. Those are the responsibilities of the team we unveil this evening. That last responsibility is particularly key. We have made it very clear that we want transparency, we want accountability for every single cent that goes into this exercise. And that includes public resources that will be coming from this ministry in terms of public funds, taxpayers' money, and also sponsorship resources, resources coming from any corporate partner that will be putting resources in this exercise.
Haya basi, kamati yenyewe ambayo imeteuliwa na waziri itaongozwa na waziri Ababu Namwamba mwenyewe akiwa ni mwenyekiti. Naibu mwenyekiti atakuwa ni Peter Tum ambaye ni Peter Tum. Paul Tergat, rais wa NOC, atakuwa hapo kama mwanakamati. Shadrack Maluki ambaye ni rais wa judo atakuwa hapo kama mwanakamati vile vile. Francis Mutuku, katibu mkuu NOC, atakuwa mwanakamati. Anthony Kariuki ambaye anasimamia na pesa katika kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOC atakuwa hapo, na vile vile Jackson Tuwei ambaye ni rais wa riadha nchini Kenya atakuwa anashiriki kwenye kuhakikisha kwamba wanariadha wa Kenya pamoja na vikosi vyote vinashirikishwa. Sarah Shibutse ni afisa mkuu mtendaji wa ADAK, vile vile yupo kwenye kamati hiyo. Yupo Ronald Milare ambaye ni katibu mkuu CNOC, lakini huyu ni rais wa kamati ya Paralimpiki Robert Mirale. Wanjiru Karani ni afisa mkuu mtendaji wa kikosi cha Kenya kuelekea Ufaransa Paris. Caroline Kariuki ni wizara ya michezo, yupo ndani. Alafu kuna Stanley Mutuma, katibu wa Paralimpiki, vile vile ameteuliwa kuwa kwenye kikosi hichi cha wanakamati nadhani 12. Ruth Jerotich Bungei ni si katibu lakini ni mwanachama wa kamati hii. Evelyn Okumu, yupo. Milka Chemos alishinda dhahabu mwaka 2013 Moscow, ikiwa ni mashindano ya dunia, na mwisho wa siku akaileta nyumbani. Huyu anawakilisha wanariadha. Na vile vile James Waindi ni rais wa kamati, ni rais wa shirikisho la waandishi wa michezo nchini Kenya, na atakuwa ni kama media liaison kuhakikisha kwamba anahakikisha wanahabari wote kutoka nchini Kenya watakaokuwa wanasafiri kuelekea Ufaransa kuhakikisha kwamba wanaangazia timu za taifa wako sawa. Haya basi, kwa kitu hicho tunaendelea mbele na taarifa hizi kwamba Waziri Ababu Namwamba ametangaza wazi kwamba